Siku nyingine ukileta mchungaji usimlete mmoja, njoo nao 10 au 20 kabisa.
Ni nini hatima ya haya yote?
Siku nyingine ukileta mchungaji usimlete mmoja, njoo nao 10 au 20 kabisa.
Nina wasiwasi mkubwa sana na bosi wangu. Huenda kuna mambo mazito anayajua. Haya mambo yanazidi kunichanganya sana. Nikisema Vanessa anahusika, hapana. Haya matukio yameanza hata kabla sijalala naye. Sijui nifanye nini. Hebu ngoja.
Hili jambo ni zito sana, na anavyoona mwanao kuna kitu anacho.
Unahisi kitakuwa ni kitu gani mchungaji?
Mwanao hamuombi Mungu kwa imani thabiti, na kama kuna baadhi ya mambo ameanza kukuficha, inamaanisha ameanza kukubaliana na maagizo ya kishetani.
He, mchungaji, sasa hapa tunafanyaje? Maana atakuja kujikuta tayari ameshatekwa na nguvu za giza.
Ni kweli kabisa mama yangu. Jambo la kufanya hapa, anatakiwa amrudie muumba wake, na kama kuna maagano yoyote anatakiwa yakatae fahari zote za shetani, na kama kuna mali yoyote amempa azirudishe.
Chukua hizi mama, zitakusaidia kwenye matumizi.
We mtoto, pesa zote hizi umezitoa wapi? Aha. Sasa hapo nimeanza kuelewa jambo. Asante sana mchungaji, nitamtafuta niongee naye vizuri.
Hamna shida mama yangu, hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu, na mimi niko pamoja na nyinyi kwenye maombi.
Sheila, kaa hapo tuongee. Wala usiniogope Sheila, kuwa na amani, sikufanyi chochote. Kuna jambo nataka nisikie mawazo kutoka kwako.
Mawazo gani bosi?
Mpaka sasa nimejitahidi jitihada kubwa sana katika kumshawishi Harake ili aweze kuungana na sisi, lakini mpaka sasa bado sijafanikiwa.
Boss, mimi najua una nguvu nyingi sana. Siamini kama umeshindwa kumshawishi Rakei.
Ni kweli, lakini sipaswi kumwonyesha kuwa mimi ni mchawi, kwa sababu kama atagundua mimi ni mchawi ataongeza nguvu kubwa sana katika kusali, na ndiyo ikawa ngumu sana kumpata.
Mimi nina mawazo.
Niambie. We mtoto, unajua nilikuwa nakudharau sana, kumbe una mawazo mazuri kiasi hiki. I say, safi sana. Kuna kitu nataka nikupe. Kazi kwako. Ukifanikisha hii kazi, kafara yako ya miezi 6 naifuta.
Sawa boss.
Nakuja.
Mchungaji.
Wewe koma wewe. Nani mchungaji? Nani lini? Nani mchungaji? Kwanza umekuja peke yako?
Hey.
Haujaja na yule jamaa yako yule?
Hey.
Ehe. Shida yako?
Nilikuwa naomba kuuliza kwani kilitokea nini pale ofisini?
Wewe.
Baba. Baba nisamee. Mimi sio mchungaji. Mimi ni njaa tu za dunia baba. Naitwa Madu, nimetoka Mwanza, nimekuja kujitafuta, hamna uchungaji wowote. Nisamee baba yangu. Sitorudia kwa kweli. Sitorudia. Kwanza kuanzia leo mimi sio mchungaji kwa herufi kubwa. Mimi sio mchungaji. Yaani iwe mwanzo na mwisho kuniita hilo jina. Mimi sio mchungaji, najipenda wewe. Sema shida yako nini?
Sasa sio mchungaji.
Nimekuambia mimi sio mchungaji, sema shida yako nini? Nini? Mimi sio mchungaji, mimi sio mchungaji.
Wewe ni mchungaji, tunaona hata Biblia yako hii.
Kama ni Biblia hii hapa. Mimi sio mchungaji. Tena ninakutuma ukawaambie kwamba mimi sio mchungaji. Kwa heri.
Mungu wangu, hii ni mimba. Ah, na itakuwa ni ya bosi tu. Sasa nitamwambia nini RK?
Unashtuka nini? Chizi kapoa lungu. Upo shoga? Kusikilizia milio.
Kwa sasa hivi umeshakuwa mchawi?
Unauliza majibu? Tena kuwa mpole shoga. Nitakugeuza kuku sasa hivi. Kwani umegombana na RK? Wewe, sina kuuliza.
Hebu naomba uniache bwana.
Baby, kwani unanichukia au kuna nini?
Hebu naomba uende ukaendelee na kazi zako. Sitaki usumbufu sasa hivi.
Kwa mimi nakusumbua eh?
Mtu akisema kwamba hataki usumbufu, nadhani utakuwa unaelewa namaanisha nini. Toka ofisini kwangu.
Lakini mimi mnanionea tu. Kwani nimefanya nini? Au kwa sababu bosi?
Kwa sababu bosi nini? Endelea.
Mimi tumbo linaniuma.
Wewe umeingiaje hapa ndani? Na funguo umetoa wapi?
Jamani mpenzi, mimi niliongozana na wewe. Ulipoingia ndani tu na mimi nikaingia. Vipi kwani? Mbona unanishangaa sana?
Ushindi kwa jina la Yesu. Mungu wangu.
Vanessa ni mchawi. Nilikuwa na wasiwasi na bosi siku zote, kumbe anayefanya yote haya ni Vanessa. Ama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Sasa nimejua mbaya wangu ni nani.